Huyu ni shetani. Lakini unapokuwa hauko associated na ibada hiyo ya mfungo, mtu anaweza akakukwaza na usijue kwamba huyu ni shetani. Na ndipo sasa vitabu vinasema kwa nini tunapomtafuta Mungu kwa ukaribu lazima tufunge na kuomba. Ni kwa sababu kuna mvutano kati ya tumbo na akili. Na wale wanafalsafa wakaandika wakasema, when the stomach is full, the brain is empty. And when the stomach is full, the brain is empty. Kwamba unapokuwa umeshiba, ubongo unakuwa hauna kitu. Ndio maana dhambi nyingi anazozifanya mwanadamu zinafanyika baada ya kuwa ameshiba. Ndipo anaweza kuiba, ndipo anaweza kuzini, ndipo anaweza kufanyaje, kwa sababu ameshiba. Sasa mwanadamu anapokuwa amefunga na kuomba, anamkaribia Mungu kwa asilimia nyingi sana. Na mimi ninawatia moyo, Bwana akusaidie uanzishe ibada ya kufunga na kuomba. Kuna watu wako hapa wamebatizwa miaka 5, hajawahi kufunga na kuomba. Miaka 4, mfungo ukitangazwa, pastor anasema nina vidonda vya tumbo. Niliwahi kuwa na mwanafamilia wa namna hiyo. Tukitangaza mfungo anasema mimi nina vidonda vya tumbo. Na kwa kweli alikuwa na vidonda vya tumbo. Lakini Mungu akamsaidia. Leo hii ndiye anayetuhamasisha kufunga. Vidonda vimepona. Ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa kuna watu ambao tunakula mlo mmoja kwa wiki, halafu tunafunga siku 6. Siku ya 7 ndio tunakula. Huu ni mlo wa neno la Mungu. Wanafamilia ambao wanakutana na Biblia siku ya Sabato wana hatihati kubwa sana ya kutokuweza pambano lililo mbele yetu. Yaani wewe kuifungua Biblia ni siku mchungaji anaposema tufungue Biblia. I wish kama tungekuwepo hapa wanafamilia, kila mmoja na familia yake, mfanye tu tathmini kabisa kutoka moyoni, muangalie mara ya mwisho kukaa mke na mume na watoto, sio kwenye ibada za kawaida. Yaani mmeitana tu mkasema, mume wangu, hebu leo tujadili Biblia. Yaani tukae tu tujadili Biblia, mke akae pale, mume akae hapo na watoto, hebu tujadili Biblia. Kitabu gani? Hebu tusome Mathayo 5. Heri wenye moyo safi, maana hao watapata rehema. Halafu tuseme hivi, ni kweli sisi hapa nyumbani tuna moyo safi?